Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza zile habari ambazo zimehappen upande 255 nikimaanisha Tanzania na nje ya Tanzania. Nadhani mtakuwa mnamfahamu Tausi kama nilivyoletea habari before kwamba alijifungua mtoto na jina la mtoto wake wamembatiza jina linaitwa Pavitra. Ndo jina la mtoto Pavitra. Sijajua kama nimelitamka vizuri au nimekosea, lakini ndivyo ilivyo, namuita Pavitra. Ndo jina la mtoto Tausi ambaye amejifungua majuzi. Mara baada ya Tausi kujilemba na kupiga picha kali sana na kupost kwenye mitandao, anakuambia kwamba uvumilieni kidogo, anatafuta kamera nzuri ili aweze kumpiga picha mtoto wake na mtaweza kumuona. Watu wengi waliuliza tunataka kumuona mtoto yukoje, anafananaje na mambo mengine kama hayo. Nadhani wambea wanataka wajue, je, ni mrefu au ni mfupi? So wamemfuata sana DM na kumuuliza mtoto yuko wapi, tunataka tuone picha ya mtoto wako, na yeye amesema kwamba wavumilie kidogo, anatafuta kamera nzuri ili aweze kupiga picha huyo mtoto na ataweza kuziposti. Kwa hiyo wambea mnaosubiri kuona muonekano wa mtoto wa Tausi mtaona, msijali. Yani anawaambia mambo ni moto, mambo ni fire. Si unajua mambo yake. Yani huyu ni bonge la celebrate. Tukiangalia kama aliweza kupostiwa na msanii wa Marekani, kwa hiyo lazima vitu vyake vyote viende kiinternational. So msitegemee kwamba zile picha ambazo zimepauka pauka eti ndo aposti. Posti ambazo ni high quality. Ndio maana anasema anasubiri atafute kamera nzuri aweze kumpiga picha mtoto na ataposti. Kwa wote mnaoulizia kuhusu mtoto, muda sio mrefu mtaweza kuona picha ya mtoto wake huyo ambaye anaitwa Pavitra. Lakini pia Tausi akaposti picha nyingine kwenye akaunti yake Instagram akiwa na baba wa mtoto, baba wa Pavitra, kitu kama hicho. Ya, kitu kama hicho niseme hivyo. Ni kwamba Pavitra ni mtoto mpya ambaye anakuja kuzua gumzo kwenye mitandao kwa sababu tukiangalia hii posti ya aliyoiposti Tausi na akiwa na baba wa mtoto, kwanza baba wa mtoto amekaa. Yaani tuambizane ukweli, baba wa mtoto amekaa, alafu Tausi mwenyewe kasimama, alafu analingana urefu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaulizia vipi picha ikoje. Watu wengi wanataka wajue mtoto ni mrefu ni mfupi, imekaaje. Wambea wengi wamemfuata kwenye DM Tausi kumuulizia kuhusu mtoto, ndo kitu ambacho kinajiri zaidi kwenye mitandao. Na hiyo picha imezua gumzo, watu wengi wamebaki kinywa wazi mara baada ya kuiona hiyo picha. Baba wa mtoto amekaa, alafu Tausi kasimama, wanalingana urefu. Mara baada ya kuiposti hiyo picha, caption yake inasomeka hivi: nimekumisi bana uje. Akamtag Chris Outfits na akaendelea na kusema hivi, njoo tuposti picha ya mtoto. Kupitia post na hiyo caption, chini tumekutana na comments. Huyu anasema hivi, wanamuita Ernest Jules, anasema hivi, hamna baby, usimposti sasa hivi, utuache kwanza tuhahe kidogo, utupe pressure, halafu ukishamtoa nje ndo utuonyeshe kabebi ketu, kitu kama hicho. Lakini pia tumekuja kukutana na mtu mmoja ambaye ameposti hiyo picha, wanamuonyesha huyo mkaka akiwa amekaa chini ambaye ni mme wa Tausi, lakini pia Tausi amesimama, alafu design fulani kama wanalingana. Chini ameweka caption inasomeka hivi, wanamuita Norris Michael 7, anasema hivi, kila nikivuta picha jamaa anamshughulikia huyo dada na jinsi kabisa naiona Jehanamu hii hapa. I say wabongo ni hatari. Wabongo sio watu wazuri. Wanakwambia wahuni sio watu wazuri. Angalia hiyo picha, mkaka akiwa amekaa, alafu Tausi amesimama, alafu analingana, alafu na caption kama nilivyokusomea ya huyu Norris Michael 7 anasema kila nikivuta picha jamaa anamshughulikia huyo dada na jinsi kabisa naiona Jehanamu hii hapa. Je, kuhusiana na hiki ambacho kimejiri kwenye mitandao, unaweza kudondosha maoni yako kwenye pande comments. I mean comment section. This is Bongo 1 Media. Subscribe for more updates. See you next. Bye bye.